Yaliyopita? Mbona tunayafikiria yaliyopita? Mbona tuwabebe marafiki wetu katika nyoyo zetu? Ndiposa Mungu anasema kitoe hicho kiatu. God is good. Huo mnuko nilikuwa nasema hiyo harufu ambayo pengine haikupendezi, ingine inakupendeza, ni hicho kiatu. Na ndiposa Mungu anatuambia tukitoe ili tuweze kuingia maisha mema. Tumpigie Mungu makofi. Musa baada ya kufanya hayo aliweza kusamehewa dhambi zake. Mungu alisahau kwamba alikuwa amemuua Mmisri. Musa alisahau kwamba hata akakumbuka kwamba maisha ambayo alikuwa akiishi jangwani haikuwa inafaa, ilikuwa kulingana na mapenzi yake Musa mwenyewe, sio mpango wa Mungu. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba utakuwa mkuu kati ya Waisraeli. Hivyo ndivyo Mungu wetu anatuambia, anatupenda vile tulivyo. Na baada ya kuitikia wito huo, akatoa kiatu chake, akaweza kutakaswa, naye Mungu akamwambia kwamba nimeona kilio, nimeona kuumia kwa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anasema? Ni Mungu katika kichaka kwamba nimeona kuumia kwa Waisraeli, nimesikia kilio chao na nimetoka juu ili nikuje niingilie kati ya maisha yao na niweze kuwaokoa. Kumbe yule Mungu ambaye tunaabudu ni Mungu ambaye hayuko mbali na sisi, anaona kuumia kwetu, anasikia kilio chetu na anasikia sauti ya maombi yetu. Jambo hili ni zuri sana, na ndiposa kila wakati tutaweza kujua kichaka hapa kinamaanisha nini. Ni Mungu ako karibu na sisi, ni Mungu ambaye tunamsikiza saa hii. Wakati unapotoka kwako kule nyumbani na unapoingia katika mlango huu wa matumaini na imani, na unapojitakasa katika maji yale, unakaribia kichaka hiki ambacho ni Christ the King Cathedral. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoingia hapa unatoa yote ambayo unawacha yote ambayo umekuwa ukiyafikiria, na unakuwa na matumaini kwamba mambo yangu itabadilika ninapomsikiza Mungu ambaye anasikia kilio changu, ambaye anaona kuumia kwangu, na ndiposa umekuja hapa ukutane na yeye. Na ndiye anasema hivyo, na anamwambia Musa ambaye amesimama kati yetu. Na hapo ndipo Musa akaambiwa, nataka uende ukawaokoe, uende uwatoe pale, na nitakuonyesha vile utakavyofanya. Kumaanisha sisi tunapoingia hapa katika kanisa hili tunakuja near the burning bush. God is calling us in a very wonderful way through his word, that is the burning bush, ambayo inatuelekeza na inatuonyesha huyu Mungu anataka sisi tuweze kuishi kivipi. Na tunapomsikiza kama Musa anavyomwambia, huwa ninaona maajabu na kilio cha watu wangu, ninasikia sauti yao, nimeona mateso yao. Na hivyo ndivyo Mungu anakuambia saa hizi kwamba mimi nakujua vizuri sana. Na ndiposa Musa alistaajabu wakati katika kichaka kile sauti ilitoka ikasema, Musa, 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 usikaribie, toa kiatu chako, kwa sababu pahali ambapo umekanyanga ni patakatifu patakatifu. Kumaanisha Mungu anatujua na majina yetu, anajua hali yetu ya maisha, anajua pahali tumetoka na pahali tupo na pahali tutakapoelekea. Alimjua huyu kwamba ni mtenda dhambi, lakini zaidi alimjua na jina na akamwita kwake. Ndiposa hata na sisi katika hali hii Mungu wetu anatutambua katika majina yetu. God is good. Na hakuna kitu kizuri wakati ambapo unakutana na rafiki na anakuita kwa jina lako. Huyu ni rafiki ambaye anakujua, na wakati anapokuelekeza anakuelekeza kwa furaha na upendo mkubwa. Ndiposa anamwambia Musa, ninakujua na nimesikia kilio cha watu wangu, nataka nikutumie, nenda ukawatoe pale Waweze kuelekea pahali ambapo nimewaekea shamba la ahadi la maziwa na asali. God is good. Lakini Musa naye kwa sababu ni mwanadamu akamuuliza, haya, nitaenda ndio, lakini wakiniuliza wewe ni nani, nitawaambia nini? Ndiposa akamwambia, nenda uwaambie mimi ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Yakobo na Mungu wa nani? Wa Isaka. Mbona basi ikawa kwamba lazima angejitambulisha? Ni kwa sababu Musa anajua Misri vile kulivyo, miungu mingi ambayo hao watu walikuwa wakiabudu, ambayo haikujibu maombi ya Waisraeli, ambayo haikuona kilio cha Waisraeli, ambayo haikuwa na mipango ya kuwaondoa katika utumwa na kuelekeza katika safari hii. Taifa la Mungu, pengine hata nasi tumekuwa katika hali hiyo, tumekwama Misri kwa sababu hatumjui Mungu wetu, ama tumejiwekea miungu mingine katika maisha yetu. Pengine tumekwama na tunalia na tunaomba, lakini kama Mungu hayajibu maombi yetu. Ni kwa sababu ya gani? Ndiposa Musa anatuambia Mungu wa kweli ni Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, Yahwe ambaye anaishi, ambaye anajibu maombi ya watu wake, ambaye anaona kilio cha watu wake na anaingilia kati maisha yao na kuweza kuwaokoa na kuwaweka pahali salama. God is good. Sisi pengine tumekwama katika Misri hii yetu ya maisha, kwa sababu pengine Father Thuo unategemea na umefanya pengine elimu yako ama cheo chako kuwa Mungu wako. That's why we are stuck. Why are they in Misri? Why are they in Egypt? It's because for them they have been engaged in worshiping the small gods. The God of the sun, the God of the rain, the God of the earth, the God could not answer their prayers. Na hapo ndipo hata na sisi katika kipindi hiki cha Kwaresma, watu wa Mungu, kimehifadhiwa ili tuweze kujua mbona pengine mwaka wangu wa 2024 ulikuwa mgumu, mbona mwaka wangu wa 2024 ulikuwa wa baraka. Ni kwa sababu pengine nilitegemea elimu yangu sana, sikupata nafasi hata ya kuja kumwabudu Mungu huyu, sikupata nafasi ya kuja karibu na kichaka, the burning bush 2024, ili Mungu wangu aweze kunielekeza na kuniambia Mungu wa kweli ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Pengine nimetumia Mungu wangu, nimefanya mashamba yangu kuwa Mungu wangu, sipati nafasi ya Mungu. Nimefanya kazi yangu kuwa Mungu wangu, sipati nafasi ya Mungu wa kweli ambaye tunaelezwa siku ya leo. Ndiposa tunaambiwa siku ya leo Mungu wa kweli ni yupi, ili tuweze kutoka kwa miungu yetu na tuweze kuingia katika mpango wa huyu Mungu ambaye anatuambia pale mbele ametuwekea mambo mapya ya asali na maziwa, pahali ambapo sisi tutaishi tukifurahia na kumpendeza nani? Mwenyezi Mungu. God is good. Mungu wetu ni yupi? Ni huyu ambaye tumeambiwa siku ya leo. Hata Musa mwenyewe hakujua, lakini Mungu amemweleza, nenda ukawaambie Mungu ambaye atajibu maombi yao ni Mungu wa Abrahamu. Mungu ambaye ameona kilio chao ni Mungu wa Isaka, na Mungu ambaye atawaokoa ni Mungu wa nani? Abrahamu, Yakobo. Kumaanisha siku ya leo tunafurahia upendo wake Mwenyezi Mungu ambapo anatuwasilisha na kutulete karibu na yeye. God is good. Ili siku zote katika ombi letu, wakati tunapotembea, Mungu wa Isaka awe pamoja na sisi. Wakati tunapokuwa katika mashaka, Mungu wa Abrahamu awe pamoja na sisi. Na wakati wote tuna furaha, Mungu wa Yakobo awe kati yetu. Tumsifu.